Nipe sababu ya tatu.
Sababu ya tatu, meno.
Yamekuwaje meno?
Meno si yanadondoka wengine, meno yameshaisha.
Sawa. Sasa kuna uhusiano gani kati ya meno na afya yake?
Sasa ili biomolecules ziingie, zifike kwenye seli, lazima azitafune kwanza. Unaelewa vizuri?
Hapo nimekupata.
Akishamaliza kutafuna ameze.
Ameze.
Akishamaliza kumeza, vichakatwe Alafu absorption take place sasa.
Vizuri.
Vikishafyonzwa kwenye mfumo wa damu, ndio kuna seli zinakuwa supplied cell. Na supply cell.
Maana yake
Sasa kama hajatafuna anavipata. Unamwambia tafuna hii steak ya nyama. Chifu.
Mambo ni magumu.
Nisagieni basi, nisagieni basi. Sasa meno yameshafanyia.
Yameshakwisha kazi. Kwa hiyo vyote ni kusagiwa.
Sasa jamani, ni ponde pondeni sasa nyama na viazi. Afu baada ya hapa na hapo juisi. Sasa inabidi wewe unampa juisi sasa na uji.
Juisi badala ya tunda,
Wanampiga uji, wanampiga uji.
Ndio.
Na uji wenyewe si ule wenyewe sasa hii sasa. Ah, wewe chifu. Kandamiza kama mzee juisi na soda sasa. Vyote vinaenda kuchochea mapepo ndani.
Wewe.
Sijui unanielewa vizuri sasa.
Badala ya kumsaidia. Hiyo ni shida.
Na ndio maana sisi tunashauri hapa. Kuna wataalamu wa meno.
Sawa.
Wanaweza kwenda wakafanya examination vizuri, wakamwekea meno ila aweze yeye mwenyewe kujitegemea kula.
Ndio, Sawa.
Kwa sababu uponyaji wa mapepo ya kimetaboliki Mungu ameuweka kwenye vyakula, sio kwenye dawa.
Lazima. Lazima. Hiyo iko sawa.
Ndiyo chifu. Lakini utakapoweka meno uje kupiga effective diet, akienda kwenye vyakula vile ambavyo havimponyi chifu, anaweka meno, halafu anajichochelea mapepo sasa, anaenda kwenye mizozo ambayo inamuuguza mapepo. Wewe mzee, ukienda kurekebisha mdomoni, urudi kwenye kanuni ya effective diet sasa.
Sawa. Iishe.
Uone mapepo ni kufyatua tu hapa.
Sawa sawa.
My friend, stay healthy, be productive.